Kariba labda akina Mayele, afu nipewe Feitoto. Mimi nakwambia kanitafutie striker kariba ya Mayele. Kwa tukipata chance, hatomzungumza Feitoto ni mchezaji ambaye anaimbwa zaidi kwenye vyombo vya habari. Lakini ambacho anakupa Feitoto, wapo wachezaji wengi ambao wanaweza wakupe kitu kile. Mimi sidhani kama labda ukishakuwa na timu ambayo ina washambuliaji bora, sidhani kama kuna haja kumwogopa beki yoyote. Bado haitokuwa tishio kama wengi wanavyodhani. Kwa sababu Simba tuko semi final. Hatuna beki mwenye kiwango cha Varane. Varane alicheza Tanzania hapa. Tulipiga goli 5 nani Baka yupo. Ni aina ya beki ambaye anakupa faida timu ikiwa inacheza. Lakini timu ikishakuwa labda inacheza dhidi ya timu ambayo haimiliki mpira, bado Varane hawezi kukupa kitu. Na ndio maana mpaka leo kimkakati Simba amefanikiwa. Mpaka sasa Simba amefanikiwa. Njia za kwenda kutoa ubingwa ni nyepesi tu.
Hapo hapo mdhamini wenu mpya amesema na ahadi yake kwamba atasajili mchezaji mmoja ambaye mashabiki watakuwa wanamtaka. Kiu kubwa mashabiki wa Simba hivi sasa ni kumuona Faila Sufi Feitoto akicheza ndani ya Msimbazi.
Kwanza binafsi kama mashabiki wa Simba tutapewa nafasi ya kuchagua mchezaji mmoja, hawezi kuwa na nani moja kwa moja kwa Feitoto. Tutaangalia Afrika, nani mwamba zaidi Afrika. Tunachokihitaji Simba kwa sasa, tunahitaji kila, yani mfungaji ambaye ni kariba ya Fiston Kalala Mayele. Kwangu mimi, mtazamo wangu, ukiniambia labda nikatafute striker kariba labda akina Mayele afu nipewe Feitoto, mimi nakwambia kanitafutie striker kariba ya Mayele, kwa sababu ndio changamoto Tanzania. Tuna striker hatari hata mmoja mpaka leo, toka ameondoka nani Fiston Mayele, wakina Meto toka wameshuka chini huko, hatuna striker wa aina hiyo. Kwa tukipata chance, hatomzungumza Feitoto ni mchezaji ambaye anaimbwa zaidi kwenye vyombo vya habari, lakini ambacho anakupa Feitoto, wapo wachezaji wengi ambao wanaweza wakupe kitu kile. Fe namba 10, unaweza ukasajili striker tishio, ukaondoka na double striker kwa namba 10, ukacheza na namba 8 kiungo mchezeshaji pale. Kwa Fe ni mchezaji mzuri, ila ikitokea nafasi moja ya dhahabu, mimi nitapendekeza tupate striker hatari zaidi na sio Feitoto. Ikitokea nafasi ya Feitoto, viongozi wa Simba wanayo power ya kwenda kumsajili Feitoto. Huyu mdhamini ambaye bado ana power na bado ni wa moto, akatokea mchezaji ambaye ni wa kiwango cha juu cha kwenda kumbana kina National Ahly kule.
Hivi sasa kuna tetesi huenda beki Inonga Baka Varane akatua ndani ya Jangwani.
Varane atue wakati wote, kwa sababu mimi sidhani kama labda ukishakuwa na timu ambayo ina washambuliaji bora, sidhani kama kuna haja kumwogopa beki yoyote. Sergio Ramos alikuwa ni bora sana, lakini Messi alikuwa anamburuza anavyotaka pale.
Umuoni Inonga akienda kuwasaidia Young Africans ambao kwa hivi sasa inatamani kufanya makubwa ndani ya barani Afrika?
Hata Baka anawasaidia na Jobu, labda ataenda ataongeza kitu, lakini bado haitokuwa tishio kama wengi wanavyodhani, kwa sababu Simba tuko semi final, hatuna beki mwenye kiwango cha Varane. Tuna mabeki ambao labda tukiweka wao labda na Inonga Baka, Baka yupo juu, lakini tuko nusu finali na wao wapo chini. Ukimzungumza mtu kama Abdulrazak Hamza na Karabou Shamo, ukija ukimzungumza labda na mtu kama labda nani wa Yanga Baka na Jobu, bado pia kwa maana labda beki za Yanga 4 na 5 wana CV ama profile zao at least ni kubwa na uzoefu ni mkubwa. Lakini ndani ya pitch tumeona kimataifa mechi za robo finali wabishi wameua nani, dakika 180 wameruhusu goli 2. Ukishasajili timu nzuri ambayo ina uwiano wa uwezo kwenye maeneo muhimu, nafikiri bado pia beki ni mtu wa ziada. Varane alicheza Tanzania hapa, tulipiga goli 5 nani Baka yupo. Ni aina ya beki ambaye anakupa faida timu ikiwa inacheza. Lakini timu ikishakuwa labda inacheza dhidi ya timu ambayo haimiliki mpira, bado Varane hawezi kukupa kitu. Kwamba Simba akimiliki mpira alikuwa anakupa kitu kikubwa sana. Lakini Simba akishashika kwenye mchezo, Baka alikuwa akupi 100%. Anafanya makosa kujirudia. Ni aina ya kiungo beki wakati ambaye anaamini zaidi kwenye kucheza mpira kuliko majukumu ya ulinzi. Kwa bado kwangu mimi sio beki bora. Ni beki mzuri, sio beki bora. Jukumu la beki la kwanza ni kuzuia.
Hayuko vizuri kwenye kuzuia kwa 100%. Ila ni beki mzuri. Tushakuwa naye Simba na tumeona madhara na faida zake wakati yupo Simba. Alikuwa na makosa mengi sana. Kwa kama atakwenda Yanga na Simba tusajili mabeki wengine wazuri, wachezaji ni wengi sana Afrika.
Yanga atakuwa amelamba dume.
Sijajua kwa sababu kwanza mimi sijaona shida ya beki pale Yanga. Akija Baka, akija nani Varane, akimweka beki Baka bado ni beki mzuri. Wakimweka beki Job bado ni beki mzuri. Kwa hiyo tuseme labda wataongeza beki ambaye ana ubora ambao unaendana na wale mabeki yao. Kuna maeneo ambapo Yanga wana changamoto, sio kwenye eneo la ulinzi. Kwa sababu hata Benjamin Mkapa siku ile hakuruhusu goli mechi dhidi ya MC Alger. Ilibidi wazuie na wapate goli, walizuia vizuri. Hakupata goli mbele kule.
Shebi, tumalizie. Stellenbosch wanakufa bao ngapi?
Siwezi kutabiri bao ngapi, lakini wanakwenda kuteseka. Utapigwa mpira mwingi na wanakwenda kupoteza. 75% Simba anakwenda kuwin game kwa magoli mengi.
Kamati za ufundi zitahusika.
Kamati ya ufundi ama King Elie Mpanzu. Kamati za ufundi zilikuwepo toka zamani mwana Sharkani. Yaani kipindi hicho kina Mwina Karugula ndio viongozi wa Simba, kina Ismail nani Rage. Kamati za ufundi zipo. Simba aliingia nusu finali.
Hii mnaimaliza mapema.
Kipindi hicho Simba tuna kina Saidi Ndemla, kina William Lucian Galaxy, kapteni wa Simba Sani Siaka. Kuna forward mbele Bertrand Mombek. Simba alifanya vizuri. Kamati za ufundi zipo. Kuna watu ambao wanaziamini, lakini hazina nafasi kwenye soka. Tumesajili vizuri na ndio maana mimi mwanasharikani labda ndo Mtanzania wa kwanza kumtabiria Simba kama anakwenda kuwa champion wa kombe la shirikisho msimu huu.
Ah, Shebi.
Siku anasajiliwa Deborah Fernandez Mavambo na siku anatangazwa Jean Charles Ahoua, mimi nilisema kwamba tutakwenda kuwa machampion. Na klipu mpaka leo ipo. Ikitokea siku tumetoa taji, nitakumbusha watu. Kwa sababu niliona kitu ambacho watu wengi hawakukiona. Ukishakuwa na timu ambayo ina vijana ambao ni labda under 25, kwani usiende kufanya vizuri? Asilimia kubwa wachezaji wa Simba ni chini ya miaka 25. Wengi, asilimia karibu ni 90. Yaani hiyo ndio target kubwa kwenda kuwini mechi. Kwamba utakuwa na timu ambayo ikitokea tundaji tujilinde kwa asilimia 90 watajilinda. Ikitokea tutoke jasho kwa asilimia 90 watavuja jasho. Na ndio maana ukimwangalia Dese Mukwala hana iji kubwa. King Elie Mpanzu ni kijana. Jean Charles Ahoua kijana. Mkongo kuna Fabrice Luamba Ngoma pale. Halafu chini kuna Dogo Janja pale, King Yusuf Kagoma. Zimbwe Shomi ni mafadha. Katikati hapa kuna vijana Karabo Hamza, Hamza Fondo. Ukija chini kuna golikipa bora kwa sasa East Africa.
Timu Kamara.
Pini Pini Kamara ni moja kati ya magolikipa kwangu mimi, yani kwangu mimi ni golikipa bora mpaka sasa. Lakini pia una mwalimu ambaye kwanza ni mwoga kupoteza game. Lakini cha pili una kocha ambaye ana uchu wa mafanikio. Lakini pia mwenyekiti wa bodi ni Mo Dewji. Yaani ni mtu ambaye ashajitosha kwenye masuala ya stress. Bwana tufanye moja, tutafanya moja. Twende mbili, tutakwenda mbili. Na ndio maana mpaka leo kimkakati Simba amefanikiwa. Mpaka sasa Simba amefanikiwa. Njia za kwenda kutoa ubingwa ni nyepesi tu. Simba anacheza dhidi ya Stellenbosch, klabu ambayo haina uzoefu. Tuna advantage kwenda kumuondoa, kwa sababu mara nyingi mtu mwenye uwezo mkubwa ndo hushinda, mara chache mwenye uwezo mdogo hushinda. Yaani kwenye 100% mwenye power anapewa 90, ambaye labda hana power kubwa kuliko anapewa 10%. Tukitoka hapo tuna Mwarabu huyu RS Berkane dhidi ya Mwalgeria huyu nani,
Kapteni.
Mwarabu wa Algeria tunacheza naye finali, Constantine Berkane Constantine, tupo nao kwenye hatua moja apite finali.
Constantine.
Kwa bado pia sijaona timu ngumu pia ambapo kwamba labda Simba hawezi kwenda kuweka nao bato.
Bado hujaona.
Bado sijaona. Ni timu ambazo kama Simba atakwenda kupoteza, lakini
Kwa Simba safari hii amepata mchekea.
sio mchekea, bali amejipanga na ana uwezo wa kwenda kushindana.
Kwa ikitokea amekwenda amewini, tutasema kwamba labda Simba alideserve kuwini. Ikitokea pia kapoteza, tutampongeza pia mpinzani kwamba pia mpinzani afanyaje, amedeserve kwa sababu pia kajipanga pia. Lakini asilimia kubwa Simba anakwenda kutoa ubingwa msimu huu.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Dakika 90 zitaamua.
Inshallah.
Mwisho wa msimu tutajua.
Kitaeleweka tu.
Ligi kuu vipi?
Bado tupo nayo na tuna imani nayo pia. Wakiingiza timu uwanjani wakubali kucheza dabi, bingwa Simba.
Matumaini yapo. Hawana kwa kutokea.
Wakikubali kucheza dabi, bingwa Simba.
Wakiendelea kukataa,
Hakuna bingwa.
ligi imefutwa.
Utampa nani ubingwa? Kati kuna mechi moja haijachezwa.
Kamati bado haijatoa majibu.
Tofauti pointi moja. Majibu gani?
Kuna kesi inaendelea.
Iko wapi hiyo kesi? Inasikizwa lini? Iko mahakama gani?
Kuna watu wameenda kasi.
Washatimuliwa kule, kesi ishafutwa kule. Watuonyeshe barua za kasi kule kwamba labda kesi ipo.
Pazito.
Huko pazito huko. Wewe una mwanasheria gani kwa kupeka kesi kasi kule?